Kama kuna mtu anakuja kukuoa, akuoe ukiwa independent. You are married because you are full of love. So you are married because you are pressured with life. Kila mtoto atakayezaliwa hapo maana yake ni mtoto aliyezaliwa na stress za maisha. It was not out of love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa hiyo akamtoa mwanae. Things out to be given by love. Sio uolewe kwa sababu una stress za maisha. Yaani ninavyoona hapa umri umeenda. Nafanyeje? Basi nitafuta hata mtu nizae naye. Unakazana mwenyewe, hujalipiwa hata mahari, unajipikilisha kwenye nyumba ya huyo kaka. Unajipeleka. Wakiachwa sasa utasikia, yani mimi nilikuwa najitoa, nilikuwa napika. Uliolewa? Ulitumwa? Nimejitoa vyote. Ah, ulijitoa vyote eh? Haya dada. Mwingine unafanya kazi mtoto wa watu, hata Mungu hajawahi kumpelekea malimbuko wala fungu la kumi. Ila kuna kaka mmoja kakaa kama Jehova, kila ukipata mshahara yeye ndo anakula fungu la kumi, unamtumia. Kajamaa kamekaa tu mahali kametega kama msukule vile, kama chuma ulete. You have never given God tithe. Hujawahi kumpa Mungu fungu la kumi, hujawahi kutoa limbuko. Wewe umekaa hapo ulipopata tu kazi. Unajua malengo yangu mimi na mwenzi wangu. Nisikilize, tutapunguza semina za kuwafundisha. Unajua ukikaa na mume vaa kabukta, sijui ukikaa na mume vaa hiki. Sikiliza, kama hujapendwa, hujapendwa.